الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na darasa yetu ya kitabu Al-Hiqbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wasallam ila maqtal al-Husayn sana 61. Kitabu chetu kinachozungumzia historia ya muda baina ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kufa kwa sahaba na mjukuu wake Al-Husayn mwaka 61 Hijiria, kipindi cha katikati. Kumezuka mengi, na miongoni mwa hayo ni mzozo uliochipuka kutoka kwa Waislamu wanaojiita Mashia wakidai kwamba nafasi ya uongozi baada ya Mtume salama haikuwa inastahili kwa Abubakar bali kwa Saidina Ali. Hivyo mwandishi wa kitabu chetu hichi tukizungumzia maudhui hii, hivi sasa tunaishi kwenye dalili za naklia, yani dalili za kunukuu dondoo ima Qur'ani au Sunna, ambao wao wametumia kama ni hoja na majibu walikuwa sahihi katika hoja hizo. Leo tukiwa tunaendelea na Al-Mabhathu Sadis, sehemu ya sita, hadithu Thaqalaini, hadithi iliyozungumzia kuhusiana na vizito viwili. Tulianza kidogo, kwa hivyo tutaanza tena kuunganisha darasa yetu ya leo katika maudhui hii muhimu sana, kwamba hadithu Thaqalaini ni miongoni mwa hoja ambazo Shia wanatumia kumaanisha kwamba nafasi ya uongozi ilikuwa ni ya Saidina Ali, haikuwa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu warda. Kwa hadithi inayozungumzia Thaqalaini, wa huwa qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, nao ni tamko la Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema taraktu fikum ma in tamassaktum bihi, nimekuacheni nyinyi jambo ambalo iwapo mtashikamana nalo kwelikweli, lan tadhillu ba'di abadan, hamtoweza kupotea baada yangu milele. Kitabu Allah, nimekuacheni kitabu cha Allah, wa itrati, na nimekuacheni nasli, kizazi changu. Itrati nasli, kwa maana kizazi changu, nimekuacheni kizazi changu. Hadithi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hiyo rawahu Tirmidhi, kushuka chini namba 1, kitabu Manaqib, babu manaqib ahli baiti, hadithi 3786. Wa fihi Zaidu, kuna bwana mmoja anaitwa Zaidu al-Anmati, Wa huwa munkiru alhadith, na yeye ni katika munkiru alhadith. Walhadithu annahu akthar min tariqin ma ikhtilafi alfadhihi, hadithi ina njia nyingi pamoja na tofauti na ikhtilafu ya matamshi, yani ina njia nyingi na ina ikhtilafu nyingi katika matamshi, yani matamshi hayo yamekuwa na lugha tofauti. Wala takhlu jamiuha min dhufin, lakini yote matamshi ya njia hizo haziepuki na udhaifu, yani kuna kasoro, kuna udhaifu. Miongoni mwa hayo katika hiyo hadithi kuna jamaa moja Zaidi ambaye ni munkiru hadith, katika wale ambao hadithi zao zinakuwa hazijulikani, ni munkar. Kwa hivyo kuna aina fulani ya udhaifu katika hadithi hiyo, lakini ni hoja ambayo inatumiwa kwa umadhubuti kwamba hadithi hii inathibitisha kwamba Itra nasli yake ni miongoni mwa watu ambao sisi tuchukue kwao. Kwa hoja hiyo, maanake tukamate Qurani na baada ya Mtume salama tumfuate Ali kwa sababu ni katika nasli yake, itrati yake. Anasema yastadilluna bihadha alhadith, hadithi hii ambayo ina kasoro haijakamilika katika sayansi ya hadithi, wanaitolea hoja hadithi hiyo ala annahu yajibu an yatamassaka almu'minu biitrati nabii salama, kwamba ni wajibu muumini kushikamana na kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma qalu, kisha kusema baada dhalika, baada hayo wakasema hivi, idha wajaba tamassuku bihim, ikiwa ni wajibu kushikamana na wao, saru hum awliyaul amri, basi wao wamekuwa ndio wenye mamlaka, ndio viongozi, ndio wasimamizi wa mambo yote, baada rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada rasuli walaysa baada rasulu, baada rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa hum alkhulafau min ba'dihi, na wao watakuwa ndio makhalifa baada ya mtume kufariki. Hiyo ndio hoja ambayo Shia ameikamata na anaamini hivyo yeye. Wa hadhihi shubha yuraddu alaiha min wujuhin, na shubha hii iliyojengwa kwa hadithi hii ambayo ni dhaifu inajibiwa kwa njia hizi zifuatazo au kwa namna zifuatazo. Alwajhu alawwal, namna ya kwanza, alhadithu fi kalamun, hadithi ndani yake kuna maneno mengi, min haythu sihhatuhu wa thubutuhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana na usahihi wake na kuthibiti kwake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna maneno mengi ndani yake, kuna mvutano mwingi juu ya uthibiti na usahihi wa hadithi hiyo. Wa thabitun inda almuslim, na ilithibiti kwa Muslim, inna anna al-amra kana bitamassuk bi kitabillah, jambo lilikuwa ni kushikamana kwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wal wasiyatu bi ahli albaiti, na wasia kwa watu wa nyumba ya Mtume salama, kama marra min hadithi Zaid ibn Arqam fi sahihi Muslim, kama ilivyopita katika hadithi ya Zaid ibn Arqam katika sahihi Muslim. Fa awsa bi kitabillah, akausia kwa kitabu chake Allah tabaraka wa taala, wa hathala tamassuki bihi, na akaimiza kushikamana na kitabu hicho. Thumma qala, kisha akasema, wa ahlu baiti udhakirukumullah fi ahli baiti, na watu wa nyumbani mwangu na kuwaidhini kwa Allah kwa watu wa nyumbani mwangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, na kukumbusheni kwa Allah kuhusiana na watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, na kukumbusheni kwa Allah nyinyi kuhusiana na watu wa nyumbani kwangu. Falladhi amara bitamassuki bihi kitabullah, jambo ambalo ameliamrisha ameliagiza ni sisi kushikamana kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Amma ahlu baiti nabii salama, ama kuhusiana na watu nyumba Mtume Muhammad salama, fa amara biriayatihim, ameamrisha sisi tuwahifadhi tuwachunge sana, wa itaihim huquqahum, na kuwapa kwao haki zao, allati, haki ambazo atahumullahu tabaraka wa taala iyaha, ambazo Allah tabaraka wa taala amewapa wao hizo haki. Kuna haki ambayo wamenyota nyumba Mtume wanatakiwa wapewe, umuhimu wa zaka, umuhimu wa sadaka, lakini katika mali ya ngawira ikitokea katika ile khumsu, wao wana haki ya kupata. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mahusiano namna gani tutakiwa tuwe nao karibu na kuwahifadhi na kuwalinda.
lakini na kuhakikisha kwamba wanapewa haki zao. Waqad thabata min hadithi Jabiri anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma khataba fi hajjati alwada'i qala, imethibiti kwa Jabiri katika hadithi ya Jabiri ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotoa speech, hutuba katika hija ya kuaga, qala, akasema qad taraktu fikum, nimeacha kwa nyinyi ma lan tadillu, mambo ambayo lan tadillu in i'tasamtum bi, mambo hayo mkishikamana nayo hamtoweza kupotea. Kitabullah, ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Rawahu Muslim fi sahihi, kitabu al-Hajj, babu hijjat nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni fahuwa alladhi idha tamassaka bihi al-insan, kitabu hicho mwanadamu atakaposhikamana nacho vyema barabara, la yadhillu abadan, hapotei milele. Walam yadhkur ahla albaiti, kwenye hadithi hii hakutaja watu wa nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye nukta hii majibu yake kwamba hadithi hiyo ina kasoro. Hilo la kwanza, hadithi hiyo ina kasoro, na hadithi ambayo ni sahihi inda Muslim ambayo inazungumzia Zaid ibn Arqam imesema, nimekuacheni mambo ambayo mkishikamana nyinyi hamtopotea. Kataja kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kisha akatupa wosia kwa watu wa nyumbani kwake Msama, na wosia huu ni kwamba tuwahifadhi na tujali haki zao. Lakini pia akaja akaithibitisha hadithi nyingine ambayo Mtume alizungumza katika Hijjatul Wadaa, nimekuacheni mambo ambayo mkishikamana hamtopotea. Akasema kitabu cha Allah na hakutaja ahlu baiti, kwa kwamba ahlu baiti sisi tuwahifadhi, tulinde heshima zao, ni kizazi cha Mtume salama hicho, ituwape haki zao, lakini hakutuambia kwamba tufanye reference kurejea kwao katika mambo ya dini. Hivi ndivyo alivyojibu kwa namna jibu la katika nukta ya kwanza kwenye hadithi hiyo ambayo wao wamesema inathibitisha nguvu ya wao kwamba wanaamini kwamba uongozi wa Sayyidina Ali si wa Abubakari. Kwa hadithi hiyo, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan kitab Allah wa itrati. Hadithi nyingi ambazo zimeletwa katika namna hii, lakini nyingi ni zina kasoro na udhaifu. Amma alwajhu thani, ama namna ya pili sasa ambayo ni majibu kwa hadithi hiyo. Nukta ya pili katika kujibu hadithi hiyo anasema man hum itratu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni nani hao? Kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani hao? Itratu rajulin hum ahlu baitihi, itra ya mtu ndio watu nyumbani kwake. Wa itratu nabii sallallahu alaihi wasallam hum kullu man harumat alayhi zaka, Banu Abdul Muttalib ibn Abd Manaf, hao wote wanaingia. Kwa hiyo walinandhur man aula binnas bitamassuki bihaulai, nani anayestahiki katika watu hao kushikamana? Walinandhur, tuangalie man aula nnas, nani anastahiki katika watu bitamassuki bihaulai, kushikamana na hawa, yupi katika hao ambaye ana nafasi kushikamana naye? Maana wote wanaingia. Kama ni itra, manake wajumuishi wote hao, Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib na mfano wake, wote wanaingia. Sasa ni wepi katika hao ambao wanastahili tuwe nao tushikamane nao? Nani? As-sunna am Shia? Tufuate sunna kwa mujibu wa maelezo ya hadithi sahihi, am Shia, am tufuate itikadi na mwenendo na fikra za Shia. Ashia laysa lahum asanidu ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, Mashia hawana isnadi ambayo Inafika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawana isnadi hiyo. Tukisema isnadi, jamani, kumbukeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watoto wake wote wa kiume wamefariki, hakuna hata mmoja ambaye alipata kuoa akapata watoto wakaendelea kuwepo upande wa kuumeni, hakuna. Sasa isnadi yao ya Shia mpaka Mtume itapita wapi? Kama wao ndio wanaostahiki kuchukua nafasi ya uongozi, itapita wapi? Hawana. Wahum yuqiruna bihadha, na wao wanalikubali hili, annahum laysa indahum asanidu, hawana isnadi, kwamba wao ukiwatazama kwamba je, wanafikia kwa Mtume salama mpaka Mtume salama, ili wafikie, manake lazima wale watu kwa Mtume salama ndio wameendelea kuzaa watu, ile silsila ikaendelea mpaka tunakuta kwa Ibrahim kafariki mdogo, Qasim kafariki amna, Abdullah kadhalika. Sasa nani ambaye alionyesha kuendelea kizazi kupitia kwake, ambaye ndio alikuwa ni Qasim ibn Muhammad, na yeye Qasim akazaa mtoto aitwa Ali bin Qasim, yuko wapi? Kiasi ambacho Shia aende kwa sasa mpaka amfike Mtume salama, wanakiri wao hawana. Wahum yuqiruna bihadha annahum laysa indahum asanidu fi naqli kutubihim, katika kunukuu vitabu vyao, wa marwiyati, na zile simulizi zao. Wa innama hiya kutubun wajaduha, vitabu vyao wamevikuta. Faqala, wakasema urwuha, urwuha, simulieni habari zake. Faina haqun, kwa hiyo ni haki, lakini hakuna cheni sahihi ambayo inaunganisha mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma asaniduhum, ama isnadi zao, fakama yaqulu al-Hurru al-Amili, kama anavyosema al-Hurru al-Amili wa ghayruhu, na mwingineo anasema min aimati Shia, mmoja viongozi wa Shia, innahu laysa indahum, laysa inda Shia asanidu aslan, Shia hawana isnadi kiasili, wala yuawiluna ala al-asanidi, wala wao hawana njia ya kuitengeneza na kuifanya kuwa sahihi isnadi yao kwamba imechafuliwa ikakaa sawa, hakuna. Fa aina lahum anna ma yarunahu fi kutubihim thabitun an itrati nabii sallallahu alaihi wasallam, iko wapi kwao ya kwamba hayo ambao wanayasimulia katika vitabu vyao kwamba yamethibiti kutoka kwenye kizazi na ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal nahnu atba'u itrati nabii sallallahu alaihi wasallam, bali sisi sote ni wafuasi wa ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhina ambao atainahum haqqahum, tumewapa haki zao, walam nuzidi walam nunqis, hatukuzidi wala tujapunguza. Kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tuturuni, la tuturuni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, la tuturuni, msinisifu mimi kupindukia mpaka. Al-itra ni mtu kumpa sifa zilizokiuka uhalisia wake. Kwa hiyo Mtume anakataa, la tuturuni, msinisifu mimi kinyume na sifa nilizokuwa nazo. Kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, kama walivyomsifu manaswara kumsifu Isa ibn Maryam. Hii tashbihi ifahamike vizuri, tashbihi hii ilete maana sahihi kichwani mwako uelewe, kwani manaswara walimsifu vipi Isa ibn Maryam, kiasi ambacho sisi tumekatazwa kuleta sifa hizo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya kwanza waliompa Isa ambaye sio sahihi, walisema Isa ni mwana wa Mungu. Sifa sio sahihi. Kwa hiyo Mtume sema sije kapewa nafasi ya uungu, kwa sababu kwamba Isa mwana wa Mungu maana yake naye ni Mungu. Kwa hiyo Nabii Muhammad asisifiwe akapewa kapatuka cheo cha uungu, ni kosa. Sifa nyingine ambayo walifanya hawa kwa Isa ibn Maryam, bali ya kumwita ni mwana wa Mungu, wakamfanya yeye ndio mwabudiwa hasa badala ya Mungu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asifanywe hivyo, bali afuatwe katika kumwabudu Mungu, sio aabudiwe yeye. Na walimpa sifa nzuri sahihi zake, lakini hawakumfuata. Sisi tumpe sifa sahihi nzuri zake na tumfuate. Kwa hivyo nukta ya pili inakataa kama ni itra ya Mtume, si tu hao mnaowasema nyinyi peke yao, Banu Hashim wamo wanaingia, Banu Abdul Muttalib wanaingia, na wengineo katika nasili yake wanaingia humo. Sasa katika hao ni yupi ambaye sisi tunapaswa kumfuata, kama tushikamane naye? Ni nani katika hao Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib, nani? Bado ukitulazimisha kwa hoja hiyo hatuwezi kufika. Sasa kipi tukifuata? Ni sunna ya Mtume salama au tuwafuate Mashia? Na Mashia hawana isnadi sahihi kwa kusema kwamba ni sahihi, kwamba wao ni ukoo wa Mtume salama na wao walipo wako sahihi. Hatuna, hawana isnadi hiyo, sio ukweli, bali sahihi ni kufuata sunna, maelekezo sahihi na uhalisia. Sunna haipingani na ukweli. Ukiona inapingana na ukweli, hiyo sunna ni feki na matatizo. Sunna lazima isapoti ukweli, isapoti Qur'ani. Huo ndio kweli. Kwa hivyo hiyo hoja imevunjwa katika misingi kama hiyo. Lakini alwajhu thani, nukta ya tatu katika kuikataa kuvunja hoja yao hiyo ya hadithi taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abadi abadan kitabu Allah wa itrati, imamu al-itra wa alimuha, kiongozi mkuu wa nasab wa ukoo huo na msomi wao Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Wayati baadahu fil ilmi Abdullah ibn Abbas, na anafuata baadaye katika taaluma kitaaluma ni Abdullah ibn Abbas, hibru hadhihi al-umma, habru imeandikwa habru, hibru hadhihi al-umma, yeye ni wino wa umma huu, ni mwanachuoni mkubwa sana katika umma huu. Alladhi ambaye kana yaqulu bi imamati Abi Bakr, alikuwa akisema kuhusiana na uongozi wa Bakari wa Umar na Umari kabla Ali radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa akizungumzia kuhusu ukweli wa uongozi wa Bakari na Umar kabla ya Ali. Bal in Ali ibn Abi Talib kad thabata annahu qala, bali Ali mwenyewe imethibiti kwamba amesema maneno haya, afdalu nasi baada rasulillahi sallallahu Abu Bakar wa Umar, watu bora baada ya Mtume salama ni Abubakar na Umar. Sema Ali kasema maneno haya, ninamkubali na namfuata yeye, kasema maneno haya, watu bora baada ya Mtume salama ni Abubakar na Umar. Bal thabata anhu inda Shia annahu qala, bali imethibiti kwake kwa Mashia kwamba yeye amesema afdalu nasi baada Rasul sallam Abubakar wa Umar. Bal thabata anhu inda Shia annahu qala, kwamba yeye amesema wa ana lakum waziran, mimi kuna nyinyi ni kiongozi, ni waziri msaidizi tu. Khabarun lakum minni khairun lakum minni amira, mimi kuwa kwenu nyinyi ni waziri, kwa maana msaidizi. Khairun lakum minni, jambo hilo kwangu mimi ni bora zaidi amira kuliko kuwa amira au kiongozi mkuu juu. Kitabu chetu kushuka hapo chini namba 1 kwenye kurasa huu tuliokuwa nao, ukurasa 271, anasema rawa al-Kalbi rawa al-Kailaini an Muhammadin an Kailani an Muhammadin ibn al-Hasan qala qultu li Abi Ja'far ath-Thani Muhammad al-Jawad ja'altu fidaka inna mashaikhana rawaw an Abi Ja'far wa Abi Abdullah alayhim assalam Wa kanat at-taqiya shadida fakatamu kutubahum wa lam turwa anhum falamma matu sarat al-kutubu ilayna faqala hadithu biha fa inna haqqun. Kitabu cha Al-Kafi juzu ya kwanza ukurasa wa 53. Anasema hayo mwanachuoni Al-Kulaini kutoka Muhammad ibn al-Hasan qala, anasema nilisema Abi Jafar Thani Muhammad ibn Jawad, ja'altu fidaka, na wewe kama ni komboleo, inna mashaikhana, akama shekhe wetu, rawau an Abi Jafari, wamesimulia kutoka Abi Jafari wa Abi Abdullah alayhi wasalam, kutoka Abdullah na kutoka Abdullah alayhi wasalam. Wa kanat at-taqiya shadida, na ilikuwa ile takia ni kali sana. Yani takia ni ile namna ambayo wanaiamini katika miongoni mwa misingi yao ni takia, kuficha jambo usilidhihirishe mpaka lifike muda wake. Kwa takia hii ilikuwa ni kali sana ya ufichaji ukweli, jambo analoamini halizungumzi hadharani. Fakatamu kutubahum, wakaficha vitabu vyao, walam turwa anhum, hapakusimulia kutoka chochote kile. Falamma matu, walipofariki, sarat alkutubu ilaina, vitabu vikawa kwetu sisi. Qala hadithu biha fa inna haqqun, akasema Ali, elezeni kuhusiana na vitabu hivyo, kwani hiyo ni haki. Al-Kafi juzu ya kwanza ukurasa wa 53. Wa Abu Jafar Thani, na Abu Jafar Thani huwa Muhammad ibn Ali ibn Musa ibn Jafar ibn Muhammad, walladhina ja'u, na walikuja baada yao, ja'uhu hum talamidhatu, walikuja baada yake ni wanafunzi wake mwenyewe. Fakaifa sarat alkutubu sahiha haqqan, vipi imekuwa vitabu sahihi imekuwa ni haki? Walisnadu munqati'un kull hadha alqita, na isnadi imekatika namna ilivyo katika hivi, vipi awe hii ni sahihi? Isnadi imekatika kabisa, vipi hivi vitabu vyao ni sahihi na wa haki, ile hali isnadi hiyo imekatika yote? Kwa hiyo haiwezekani. Akielezea hiyo hoja ya isnadi hiyo ambayo tumezungumza muda mrefu kwamba hamna kitu, isnadi yao ni munqati. Amma alwajhu rabi, namna au nukta ya nne katika kujibu hadithi hiyo, hadha alhadith mithlu qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi hiyo iliyozungumzwa iliyosema taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada kitabu Allah itrati. Nasema hadithi hiyo ni mfano wa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye inasema taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abadan kitabu Allah wa sunnati. Hii anasema namba mbili, akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa fihi dha'f. Pia hadithi hii imekuja alikuwa ina udhaifu ndani yake. Waqala an-nabiy, na akasema Mtume Muhammad sallama, alaikum bisunnati, lazimisheni kufuata mwendo wangu, wa sunnati al-khulafai rashidina, na mwendo wa makhalifa wangu walikuwa waongofu, min baadi, baada yangu, addu alaiha bin nawajid, tena shikamaneni kwa kuuma na meno ya magego, kamateni kwa meno ya magego. Fa amara bighaddi alaiha bin nawajid, akaamrisha mwendo huo wa mtume wake, kisha na mwendo wa suna yake baada ya kufariki, tushikamane vyema na mwenendo huo. Hivi ndivyo alivyohusia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hadithi hiyo namba 3 akhraja Abu Daudi katika Sunan, kitabu Sunna, babu luzumi sunna, hadithi nambari hiyo 4607, Jami Tirmidhi, kitabu ilmi, babu majaa fil akhdhi bisunna. Hadithi hiyo ni sahihi, haina mushkili wote hiyo. Waqala, akasema iqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakari wa Umar. Alikuwa akisema fuateni, iqtadi, fuateni, wafuata wale wawili baada ya mimi, nao ni Abubakar na Umar, wafuateni hao. Kwa amenasihi watu wawatii na kuwafuata hao.
Waqala, akasema tena, iktadu bihadyi Ammari, jitahidi kuiga na kufuata mwongozo au mwongozo wa Ammari. Watamassaku bihadyi biahdi Ibn Mas'udi, na shikamaneni na zama za Abdullah ibn Mas'udi. Wote hawa ni watu ambao wamepokea Qur'ani, wana nafasi kubwa ya uelewa dini ya Allah kwa sababu walikuwa karibu na Qur'ani na kujifunza Qur'ani. Kwa hiyo fuateni, shikamaneni na zama Ibn Mas'udi. Walam yadulla an hadha ala al-imamati abada, hili jambo hakulionyesha kwa imam peke yake, amla abada, hajafanya hivyo. Wa innama dalla ala anna ulaika, ya kwamba hao wote ala hadi rasuli sallallahu, wapo katika uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu naqulu, tunasema inna itrata nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tajtamiu ala dalalatin abada, kizazi chake Mtume hakiwezi kukubaliana katika jambo la upotovu abadan, hakiwezi kufikia hatua hiyo. Walakin man hum itratu nabii, nani hao ambao ni itratu nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani hao? Qad fassalna dhalika fima sabaqa, tumepambanua jambo hilo lijulikane vyema katika darasa inayofuata. Qad fassalna dhalika fima sabaqa, tumepambanua, tumeeleza kwa upambanuzi sana juu ya jambo hilo katika darasa zinazofuata insha Allah taala. Tutapanua vizuri sana, ieleweke Ali, ieleweke vyema namna gani sisi tumehusiwa tufuate kitabullah na sunna. Na hapa sunna akaelekeza, akawataja hapa Khulafa Rashidin, akawataja hapa wengine kina Amar, akawataja hapa Abiadi ibn Mas'udi. Hii inaonyesha nini? Ni wazi kwamba kinachotakiwa hapa ni sisi kufuata mwenendo sahihi aliyouacha, na warithi wake ni watu walikuwa nao karibu, walivyokuwa wale ndivyo ambavyo yeye Mtume anataka twende nao, tuwaige, tuwafuate. Hailitamaini kwamba lazima uwe katika itira yake. Makhalifa akiwemo Sayyidina Ali na wengine si katika watu nyumbani kwake, kamtaja Amari, kamtaja Abdullah bin Masudi, si katika familia yake, lakini ni katika watu ambao wameisha Mtume wamemuona vizuri. Kwa hiyo wote hao sisi tushikamane nao kwa kuwatazama namna gani wanatuelezea na kumfuata vyema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo la tajtamiu ala dalalati abadan, itra Mtume, inna itra nabii sallallahu la tajtamiu ala dalala abada, haiwezi hata siku moja kukusanyika katika potovu. Walakin man hum itratu nabii sallallahu qad fassalna dhalika fima sabaqa. Nani hao itra Mtume? Tumeshaeleza hapo nyuma, tumeeleza huko Banu Hashim wanaingia, Banu Muttalib wanaingia, tumeeleza huko nyuma huko. Kwa hiyo haitotamaini kwamba lazima iwe ni ukoo wa Mtume peke yake, bila hivyo haitokuwa hivyo, haiwezi kwenda huko moja kwa moja. Almabhathu as-sabi, sehemu ya saba, hadithu Ali minni wa ana min Ali. Pia ni katika hadithi ambazo Shia wanazitumia katika kujenga hoja kwamba Sayyidina Ali ndio aliyefaa kuwa kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema qalu, wanasema inna qaula nabii, tukiacha hadithi ambayo tumetoka kuifafanua na majibu yake sahihi kwamba si kweli. Sasa iko hadithi nyingine wanaitumia. Hadithi hiyo inasema Ali minni wa ana min Ali. Qalu inna qawla nabii sallallahu Ali minni wa ana min Ali wala yuaddi anni illa ana au Ali. Dalilun ala anna aliyan huwa al-imamu ba'da ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Wanasema kwamba hiyo ni dalili ya wazi kabisa kwamba Ali yeye ndiyo imamu halisi baada ya Mtume Muhammad, ni kiongozi baada ya Mtume.
Anasema shatru al-awwal al-hadith min al-hadith, shuka chini pamoja. Ash-shatru al-awwal min al-hadith akhrajahu al-Bukhari bilafdhin anta minni wa ana minka, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Min kitabi sulhu, katika kitabu kinaitwa Sulhu ya Hudaybiyah. Babu kaifa yaktubu hadha ma salaha fulan, mlango unazungumza nini andike huyu bwana, hii ndio walivyokubaliana fulani. Hiyo katika ilikuwa sulhu ya Hudaybiyah. Wa amma ziyada wala yuaddi anni ila ana wa aliyu, ama ile ziada ambayo imekuja wala yuaddi anni ila ana wa aliyu, fa akhraja Ahmad, ametoa Imam Ahmad ziada hiyo, lakini ile ya kwanza kwa mwingine na hii ametoa Imam Ahmad. Sasa falhadith hadha alhadith aljawabu والجواب يجب لمن نوايو hadha alhadith madaruhu ala Abi Ishaq as-Sabi'i wa huwa mudallis mashhur. Hadha alhadith madaruhu ala Abi Ishaq as-Sabi'i, hadithi bwana madari yake inakopelekwa muhusika mkuu wake ni Abi Ishaq as-Sabi'i, na huyu huwa mudallisun mashhurun, ni mtu aliyekithiri tadlis, uongo, kupachika pachika. Yani tadlis ni tofauti na kadhaba. Tadlis ni kuchukua maneno huku na huku kaunganisha, ikawa umetia sumu yako, sio idraj, unaingiza kitu katika jambo ambalo sio sahihi. Yaani unazungumza maneno mengine yanakuwa sahihi, lakini mengine unaingiza ambayo sio sahihi, tadlis. Kwa hiyo ni mudallis mashuhur. Wa yukthiru tadlisa ani dhuafai, na anakithiri katika tadlisi yake kwenda kwenye kiwango cha adhafa. Fa idha sarraha bitahdith fahadithu sahihun, akiweka wazi katika kutolea, katika kuihadithia hadithi hiyo, akaweka wazi, fahadithu sahihun, hadithi hiyo ni sahihi. Bal fi a'la maratibi sahihi, ipo katika kiwango cha juu cha hadithi sahihi, iwapo ataweka wazi katika kuelezea ile hadithi, akaiweka wazi, sarraha walam yaktum shay'a, kasema kila kitu kwa usahihi, hadithi hiyo inakuwa haina wasiwasi na inakuwa mkubwa. Walakin alkalama fima idha lam yusarrih bitahdith, lakini maneno pale anapokuwa hakuweka wazi hadithi hiyo katika kuhadithia, tahdithi maana katika kuhadithia hakuweka wazi hadithi hiyo ameitoa wapi na kwa nani na kwa nani mpaka kufika huko, hakuweka wazi hivyo. Fa innahu yutawaqaf fi qabuli hadithi, basi mtu asipoweka wazi katika kuhadithia hadithi hiyo, basi hadithi hiyo daima inatawakafu. Yutawakaf, yani mtu haifanyi kazi, anatawakaf, yutawakaf fi qabuli hadithi, watu wanatawakaf katika kuikubali hadithi hiyo. Qala Abu Ishaqa, anasema Abu Ishaqa al-Juzjani, kana qaumun min ahli al-Kufa, walikuwa watu fulani katika jamaa wa Kufa. La tuhmadu madhahibuhum, yani atashayyu, madhehebu yao hayakubaliki, ni haya madhehebu ya Shia. Wa hum ruusu muhaddithi al-Kufa, nao ni vinara wa wale muhadithina wa Kufa, mithlu Abi Ishaqa, mfano Abi Ishaqa wal A'mashi wa Mansuri wa Zaidi wa ghairihim min aqranihim, katika watu wake wa karibu, katika watu wao karibu. Ihtamalahum an-nasu ala sidiki alsinatihim fil hadithi, watu wamewachukulia kwamba ni wakweli katika ndimi zao katika hadithi. Waqafu indama arsalu lamma khafu an la yakuna mukharijuha sahiha, na wakastop pale ambapo arsalu, walipoiachia hadithi pasina kuifanyia qaid, nani kasimulia, nani mchukua wapi. Lamma khafu, Walipofia an la yakunu makharijuha sahiha, sikuwa makhariji yake ni hadithi sahihi. Fa amma Abu Ishaq farawa an qaumin la yurafuna, amesimulia kwa watu ambao hawajulikani watu wao, walam yastashir anhum, wala hawakutaka kufanya shura pamoja na yeye, inda ahli ilmi, katika kwa wana wa chuoni, illa ma haka Abu Ishaq anhum, siku ile ambayo Abu Ishaq amezungumzia kuhusiana wao, illa ma haka Abu Ishaq anhum, ila kile ambacho Ishaq amekizungumzia kuhusiana na wao. Wanaqulu aidan, tunasema pia Ali ibn Nabii sallallahu Ali min an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Ali ni katika anatokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kweli ni Muhammad ibn Abdullah, Ali ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Hashim. Kwa hiyo Abdul Muttalib na Abdullah ni ndugu hao. Abdullah kamzaa Muhammad, Abdul Muttalib kamzaa Ali, Ali ibn Abi Talib, mzee Abu Talib. Kwa hivyo kama ni ndugu hawa, kwa hivyo Sayyidina Ali kumwita Mtume Muhammad sallallahu ni katika jamaa zake, kama ni kaka yake, kwa sababu mzee Abdullah ni ami yake huyu Sayyidina Ali. Kwa hiyo wanasema ama Abu Ishaqa farawa an qaumin la yurafuna, hawajulikani, walam yastashir anhum, wala hakutaka ushauri kwao, inda ahli ilmi, kwa watu wenye elimu, hakutaka ushauri kuhusiana wao, inda ahli ilmi, kwa wanawachuoni wa elimu, illa ma haka Abu Ishaqa anhum, isipokuwa yale ambayo Ishaqa ameyazungumzia kuhusiana wao. Hadithi hiyo kadhalika kaitoa kwenye kitabu cha Tahdhibu Tahdhib. Wa naqulu aidan Ali min an-nabi salama wa nabii minhu fi al-atba'. Ali anatokana na Mtume salama na Mtume anatokana na Ali katika ufuasi wal nusra na kumnusuru, kumtetea. Walidhalika qala an-nabi salama an Julaybibi lamma faqadahu fi ghazwati Uhud, kwa ajili hiyo kwamba hii Ali minni wa ana min Ali ni katika kule kufuasi na kumnusuru au kumtetea, na hii inathibitishwa na kauli kama hii. Mtume alisema kumwambia Julaibib lamma faqadahu fi ghazwati Uhud, alipomkosa huyo Julaibib katika vita vya Uhud. Ni sahaba huyu maskini Mungu aliyeoa na hakumwona mke wake, na ameoa kwa tabu na mashaka. Alikuwa ni sahaba maskini sana. Kwa umaskini wake ilichukua muda kupewa mke, na hata kuja kuzawadiwa kupata mke mcha Mungu, basi hapo hapo vita imesimama, na yeye ana hamu, anapenda kupigana kwa ajili ya Allah, dini ya Mungu anataka kuitetea, akatoka na huko alikotoka, mwisho wa siku akafa, hakuonekana tena, na ndo kwanza ameoa. Tayeb, anasema wa nahnu naqulu aidan aliyu min an-nabii sallama wa nabiyyu minhu fi al-ittiba', lakini katika ufuasi wa nusura na kumnusuru. Ali anatokana na mtume na mtume ni Ali. Hii katika ufuasi na kunusuru au kumtetea. Walidhalika qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam an Julaybibi lamma faqadahu fi ghazwati Uhud, undhuru ila Julaybibi, jamani, undhuru ila Julaybibi, nitafutieni yuko wapi Julaybibi? Undhuru ila Julaybibi, nitafutieni, simuoni yuko wapi, nionyesheni Julaybibi, nionyesheni Julaybibi, yuko wapi Julaybibi? Qalu wama wajadnahu, hatujamuona sisi. Qala ibhathu anhu fi alqatl, basi kama hivyo mtafuteni kwa wale waliouliwa. Fawajaduhu kad sakata, akamkuta ameanguka chini. Wa haulahu sab'atu min alkufari, na pembezoni mwake kuna makafiri saba. Fa akhbaru nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakampa taarifa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema qatala sab'atun wa qataluhu, ameua watu saba.
Nne, nne.
Akasema katala sab'atan, ameua watu saba, wakataluna, wao wamemuua. Kaua watu saba na wao saba nao wakamuua. Wakataluhu Julaibibu minni wa ana minhu. Kwa mtu akasema Julaibibu minni wa ana minhu, Julaibibu minni wa ana minhu, Julaibibu anatokana mimi na mimi ni Julaibibu. Julaibibu minni, Julaibibu ndio mimi na mimi ndio Julaibibu. Kwa maneno akatamka Julaibibu. Kwa je, naye Julaibibu kwa maneno haya amekuwa ni imamu kiongozi kwa maneno hayo? Walamma dhakara nabii sallallahu alayhi ash'ariyina, aliposema kwambia wala ash'ariyina, qala hum minni wa ana minhum, wao ni katika mimi na wao na mimi ni katika wao. Akhrajahu Muslim fi sahihi kitab fadaili as-sahaba wa fadaili al-ash'ariyina. Kwa hivyo anasema fala yalzam min qawli nabii sallallahu alayhi wasallam Ali radhiallahu ta'ala anhu innahu minni wa ana minhu. Kauli hii ya Mtume kwa Ali kwamba innahu minni wa ana minhu, innahu huwa al-khalifa, kwamba hii inaonyesha ni khalifa baada Rasulillah sallallahu baada Mtume sallallahu haina ishara hiyo. Bal hadha lilmubalaghati fi bayani ittihadi tariqati nabii sallallahu. Hii ni katika kutia chumvi, kuonesha, kupitiliza katika kuzungumza, katika kubainisha, ili kuweka wazi namna gani ittihadi tariqati nabii, namna alivyoikubali na kuisogelea mwenendo na njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inabainisha hivyo, inaonyesha wazi kwamba kwa kiasi gani Sayyidina Ali amesogea barabara kwenye sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inaonyesha hivyo. Wa Aliyu tarika Nabii sema wa Aliyu na Ali waltizami Ali radhiallahu ta'ala anhu ta'ata Nabii sallama, na namna Ali alivyojilazimisha kuwa makini katika kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inaonyesha hivyo. Wa Aliyu lahu min an-nabii sallama nasabu, na Ali kwa Mtume anaye nasabu, anaye nasabu wal muswara, na ukoo na ukwe, ana nasabu kwa upande mwingine ni kaka yake, lakini upande mwingine ni mkwewe, kwa sababu kamuolea mwanawe ni Fatima. Walitibau, na pia yeye ni mfuasi wake, ni sahaba. Wa nusra, na naye anayo relation ya kunusuru au kutetewa kama walivyokuwa masahaba wengine. Wa ta'yid, na kupewa nguvu. Walqiyam bihaqi llahi tabaraka wa taala, na kusimama katika kutekeleza zile haki za Allah tabaraka wa taala. Walidhalika, kwa ajili hiyo, qala an-nabii sallama Ali, Mtume Muhammad sallama akasema, Aliyu minni wa ana min Ali, Ali anatoka na mimi na mimi ni Ali. Hii haina maana kwamba Ali kwa maneno ni khalifa, si kweli. Kama ilivyoambia Julaibibu, Julaibibu minni wa ana minhu, kwamba mimi ni Julaibibu na Julaibibu ndo mimi. Baada ya kuyaona haya yalitokezea, ameuliwa, kaua masaba makafiri na yeye akapigwa akauliwa na wao. Basi pale pale Mtume sema yakamtoka maneno Julaibibu minni wa ana minhu. Haionyeshi kwamba yeye ni kama maneno ni khalifa, inaonyesha ni ile itibaa na mtu kuonyesha namna gani alivyomuelewa na kuikubali sunna na maelekezo ya Mtume salama. Hii ndio inaonyesha hivyo. Kadhalika na Sayyidina Ali naye maneno yake aliposema ana minhu, Ali minni wa ana minhu, haionyeshi kama Ali ni khalifa. Namna gani Ali amekuwa karibu na sunna za Mtume salama, namna gani kamuelewa kwelikweli na akiwa mtetezi mkubwa. Na Ali pamoja na yote ana nasabu kwake Mtume salama, lakini ana ukwe, ana ufuasi, ana nusra kwake na kutia nguvu na kusimama barabara kwa ajili ya kutekeleza maagizo na maelekezo ya Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu huu. Kwa sababu ya hilo ndipo Mtume akasema Aliyu minni wa ana min Ali, Ali ni mimi na mimi ni Ali. Haina maana ya ukhalifa, bali ni ile kukubaliana na yeye Ali kuwa tayari kutetea dini ya Mungu na kufuata barabara mwenendo sahihi wa Uislamu. Hili jambo hili alikuwa nalo kwa ndani, na sambamba na hilo ana nasabu, ana ukoo, ni sahaba wake. Kwa nini asimpe nguvu? Na yeye amesimama katika kutekeleza haki za Allah kwa Kwa nini aseme Ali minni wa ana min Ali? Kwa sababu tunasema ndio kazi kubwa aliyotumiwa na Allah katika ulimwengu huu, na Ali ameisimamia kihaki lillah. Kwa nini aseme Ali minni wa ana min Ali? Hiyo ndio maana yake, haina maana kwamba Ali ni khalifa. Maneno hayo aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo ambavyo shekhe alipojibu kauli hiyo ya hadithi inasema Ali minni wa ana min Ali. Bado tuko pale pale, hoja hizi zote hazithibitishi kauli yao kwamba Ali ndio kiongozi aliyostahili kwa khalifa baada ya Mtume salama, bali bado ni wazi kwamba Bakari ndio kiongozi sahihi, ndio khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah taala tufike hapo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.